Hiyo ndio hivyo baba. KP akiamka hapa hatakuwa na kumbukumbu ya kitu chochote. Yaani ni kama vile unavyo delete mafaili kwenye memory card. Hapo vipi baba?
Usijali bosi, atakuwa yuko njiani tu ndo anakuja.
Wewe Sheila, mbona unanichanganya? Mara sindano kwa Mloganzila. Haya sasa. Mtoto umesha maajabu.
Sasa baba, wewe usichokielewa hapo ni kipi?
Ni vingi tu sielewi.
Kama kipi kwa mfano?
Kama ulichomfanyia huyo kijana. Mimi nilijua kweli kwamba utamwacha mtoto mzuri akaendelee na maisha na mpendaye. Sasa umefanya nini?
Baba, mbona sikuelewi?
Nielewi nini? Kwani mimi nafundisha chemistry?
Hapana, nataka kujua uko upande wangu au upande wa Zebuu, maana kama naona unamtetea fulani hivi huyo binti nyoka.
Hapana binti yangu. Mimi nipo upande wako ila ni hofu tu.
Hofu gani baba?
Zebuu akilijua hili anaweza akaanzisha vita upya, anaweza akakumaliza.
Zebuu hawezi kunisogelea tena.
Kivipi?
Ile siku niliyokutana na Suraj alinipa kioo. Sawa, najua hii inaweza kusababisha KP akapoteza kumbukumbu zake zote. Lakini vipi kuhusu Zebuu? Maana najua anaweza akajiletaleta tena kwa KP.
Ni kweli, na Zebuu ana uwezo wa kurejesha kumbukumbu za KP.
Sasa kama anaweza kurejesha kumbukumbu za KP, hii sindano yako ina maana gani?
Ina maana,
Haina maana yoyote Suraj, kama Zebuu anaweza kumponyesha KP.
kamata hiki kioo.
Hichi kioo ni cha nini?
Hiko kioo ni cha kumzuia Zebuu. Endapo utamulika Zebuu na hiko kioo, utamuumiza macho. Hivyo hatothubutu kukusogelea.
Wow. Nimeipenda hiyo.
Kamata hii.
Hii ya nini tena?
Ukihitaji msaada wangu muda wowote, niite kupitia hicho.
Kwa hiyo ndio hivyo baba. KP hatakuwa na mawazo na Zebuu tena, wala Zebuu hataweza kumsogelea KP. Maana nina kioo ambacho nikimulika Zebuu tu anaumia. Hapo vipi baba?
Hapo ndo penyewe. Yaani imekaa poa sana. Na kama ni movie ya Kihindi, basi wewe ndo utakuwa mlishipuli mwenyewe.
Hakuna kitu kitakachoweza kututenganisha mimi na mume wangu baba.
Hata mimi mwenyewe naona. Basi sawa, mimi ngoja niende zangu kwenye kamnyweso.
Sawa baba, wacha mimi nimwandalie mume wangu supu.
Haya.
Dibozi, mbona KP wangu arudi?
Yes boss. Yaani hata mimi ameniacha njia panda kwa kweli, maana swala la kusaini talaka huwa ni dakika chache tu.
Dibozi, naiona hatari kubwa sana imempata KP.
Naam boss. Bosi, usiseme hivyo.
Kweli Dibozi, mi naona, japokuwa sijajua ni jambo gani, ila KP yupo kwenye matatizo makubwa mno.
Da! Yaani haya matatizo nayo yamekuja kuwa na tabia za kichawa jamani. Hayatuachi tupumue, kila tulipo yapo, yaani hatuwezi hata kuyakimbia. Ah, shida juu ya shida.
Mzee Likoma, KP wangu yuko wapi?
Vipi
Yaani kuna matatizo makubwa.
Mzee Likoma, kwani ni kitu gani haswa kilichotokea?
Wow, umeamka mume wangu?
Wewe ni nani?
Mimi ni Sheila mke wako jamani, umenisahau?
Sheila?
Ndiyo. Mke wako kipenzi ulionipenda kuliko wanawake wote duniani. Baby, ina maana umenisahau mimi?
Yaani kusema ukweli sikumbuki kitu chochote. Ai,
Baby, hukumbuki hata mara ya mwisho tulipokuwa tumetoka out kusherehekea miaka 2 ya ndoa yetu, ndo tukapata ajali. Ukumbuki?
ndoa?
Ndiyo. Oh. Pole mpenzi wangu, inaonekana ile ajali tuliyopata ilikusababishia matatizo makubwa sana, kiasi kwamba hadi umenisahau mimi mke wako kipenzi Sheila.
Oh. Sifanyi makusudi, ila mimi sikumbuki chochote walahi.
Jamani, pole mume wangu, mandhari wewe upo na mimi upo salama. Basi tutatengeneza kumbukumbu zingine mpya kuanzia sasa.
Oh, okay, sawa.
Basi twende tukale chakula mume wangu. Yaani leo nimekuandalia chakula ulichokuwa unakipenda. Tena ulikuwa unapenda zaidi tukila wote huku ukinilisha. Hilo pia ukumbuki.
Sawa sawa. Ila mimi sikumbuki yani. Sikumbuki.
Sawa sawa, utakumbuka taratibu mume wangu. Basi twende tukale.
Kwa hiyo ndio hivyo.
We.
Ni kweli hiyo sindano aliyochomwa nayo KP shingoni naifahamu. Ni sindano ambayo inaweza kafuta kumbukumbu zote za mtu kichwani mwake, na hiyo sindano inatoka kwenye himaya yetu.
Da, sasa hapo itakuwaje bosi?
Mimi naweza nikamsaidia dawa kurudisha kumbukumbu zake, ila ingependeza ningempatia mwenyewe.
Basi twende nyumbani. Kuhusu swala la Sheila yenyewe haina shida. Mimi naweza nikamtuma hata mbali. Ili kusudi tu pete ka upenyo upenyo hivi umpe dawa mnani KP. Au unaonaje?
Hapana, mi siwezi kusogea. Hicho kioo ambacho nasema Suraj amempa Sheila sio kioo rafiki kwangu. Sheila akinionyesha kitanidhuru.
He, bosi, kwa tunafanyaje sasa hapo?
Tunafanyaje?
Cha kufanya hapo labda niitengeneze dawa umpelekee KP, japokuwa ningempelekea mwenyewe ingekuwa vizuri zaidi.
Basi pumzika mume wangu, sawa?
Sawa.
Sawa nani? Malizia basi.
Sawa mke wangu.
Wow. Ila kusema ukweli, hata kama KP atapoteza kumbukumbu zote, mimi sitakuwa na amani, kwa sababu umesema Zebuu anayo dawa ya kumponesha.
Tunaweza kufanya jambo ili dawa za Zebuu zisifanye kazi na asiweze kumtibia tena.
Ehe, jambo gani hilo?
Inatakiwa sisi tuipate hiyo dawa kutoka kwa Zebuu kabla haijafikia KP. Kisha niongeze na dawa zangu alafu KP ainywe. Baada ya hapo hakuna dawa yoyote itakayoweza kumfanya KP aweze kurudisha kumbukumbu zake tena.
Hiyo mbona kama ngumu. Sasa tutaipataje hiyo dawa kutoka kwa Zebuu?
Ni rahisi sana.
Tutamtumia Mzee Likoma ili kuweza kuipata.
Baba yangu Mzee Likoma.
Ndiyo. Baba yako ni kibaraka wa Zebuu.
What?
Ndiyo.
Aha, kumbe ndo maana mambo yangu mengi yalikuwa yanakwama eh?
Ndo hivyo. Sasa tunatakiwa tumtumie yeye ili kuipata hiyo dawa kutoka kwa Zebuu.
Okay, plani ni ipi?
Ukifika nyumbani, we jifanye hujui kitu na umwambie kuhusu hiyo sindano. Yeye lazima atataka kupeleka taarifa kule kwa Zebuu. Akishapeleka hiyo taarifa, Zebuu lazima atampatia dawa. Akishampatia, mimi nitamvamia njiani Mzee Likoma na kuiua nguvu hiyo dawa ya Zebuu kwa kuichanganya na ya kwangu. Kisha KP akishainywa hiyo dawa ndo atakapozidi kupoteza kumbukumbu zaidi, na hata Zebuu hataweza kumtibia tena.
Wow.
Mzee Likoma, chukua hii dawa uende ukampatie KP, itamsaidia kurudisha kumbukumbu zake.
Sawa. Ngoja niwahi.
Mzee Likoma, take care.
Imeisha hiyo.
Yaani mzee mvivu. Bado upo tu. Fanya upesi bwana. Ah.
Kwa kuwa umenikataa mimi, huyo KP wako atapata tabu sana. Nitamchezesha kidako mkingisa.
Diboz, muwai Mzee Likoma upesi asije kampa KP hiyo dawa. Fanya haraka. Unafanya nini Suraji?
Umechelewa.
Kimbia fasta, toka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Kimbia fasta, toka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Kimbia fasta, toka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Kimbia fasta, toka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia.
Chombo ya bosi. Chombo ya bosi. Chombo ya bosi. Chombo ya bosi usinywe. Chombo ya bosi usinywe hiyo. Ukinywa utakuwa zombi la Sheila milele. Usinywe.
Ni mkwe wangu. Hebu amka.
We nani?
Mkwe wangu, hebu kunywa hii dawa itakusaidia kurudisha kumbukumbu.
Utateswa wewe. Utapata shida wewe. Toba roho yangu.
Umeshachelewa Chawa Diboz. Ona jinsi ambavyo vibawa vyako vya nzi havina faida.